Wema Sepetu amerejea CCM kutoka Chadema. Ametangaza kupitia Instagram leo kwa kuandika kwamba siwezi kuendelea kuishi kwenye nyumba inayonikosesha amani. Peace of mind is everything for me. Natangaza rasmi kuondoka Chadema na kurudi nyumbani. Hashtag there is no place like home. Feels good to be back. Huo ndio uamuzi ambao Wema Sepetu ameutangaza kwamba amerejea CCM baada ya kukaa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa miezi kadhaa tu, kwa sababu alijiondoa CCM mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka huu, na kisha sasa hivi ndio hivyo tena. Na alipokwenda Chadema akawa amejihusisha na wanaharakati wa mstari wa mbele kabisa katika chama hicho, na akawa anapewa jina la Kamanda Wema. Lakini sasa hivi kwa sababu ambazo hajazisema ni kitu gani, ni kwamba anarejea CCM, chama ambacho alikuwa nacho, na mwaka 2015 katika uchaguzi mkuu aligombea nafasi ya ubunge viti maalum vya wanawake CCM, lakini bahati mbaya bahati haikuwa kwake kule kwao mkoani Singida. Sasa hivi amerejea tena CCM akisema kwamba huko ambako alikuwepo hakukuwa na amani. Sasa sijui anamaanisha nini, lakini kuna tetesi zimevumishwa kwamba hivi karibuni yeye na mama yake wameyumbishwa sana kiasi ambacho pia kwamba eti nyumba ya mama yake Wema ikataka kubomolewa. Sasa ili kuondoka katika hatari hiyo wameamua kurudi CCM. Mama yake bado hajasema popote kama ni kweli amerudi, lakini kuna uhakika kwamba kama Wema Sepetu amerejea CCM, basi mama yake pia anaweza kawa amerejea CCM. Lakini ndio hivyo, mawazo yapo mchanganyiko. Kuna watu ambao wamefurahi na kuna wengine ambao wamechukia na kumtukana sana katika mtandao wa Instagram. So unaweza kuingia katika peji yake kuweza kuangalia comments mbalimbali ndani ya saa moja tu tangu iwekwe posti hiyo ambayo inamuonesha Wema Sepetu akiwa amevaa t-shirt ya rangi ya kijani na njano ambazo ni za rangi ya chama hicho tawala na bendera ya chama hicho, huku akiwa amenyoosha kidole kimoja. Kuna likes 16,361, yani ndani ya saa moja, lakini comments zikiwa zaidi ya 4,000 ndani ya saa moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kita trend, of course kinaendelea.